Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Mr Pimbi ameweza kuisifia show ya Diamond kule Morocco, na kimsingi anasema kwamba huu ndio mfano wa msanii mkubwa, au sio? Kwa sababu naona hapa katika video fupi ikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa anawaimbisha watu nyimbo zake mbalimbali, hasa hasa ile ngoma yake Komasava ni ngoma ambayo inapendwa na mashabiki wengi sio tu Tanzania bali duniani kote, kwa sababu ni hit song ambayo imeweza kumtambulisha Diamond kimataifa kwa mara nyingine. Kumbuka alishafanya kazi na wasanii wakubwa, alishafanya kazi na Davido, amefanya kazi na wasanii ambao kiukweli na majina makubwa Afrika pamoja na nje ya bara la Afrika. Lakini ukiachilia mbali na hivyo, ashafanya kazi na wasanii kutoka kule nchini Marekani, Ne-Yo, amefanya kazi na Rick Ross, amefanya kazi na Omarion, Mary Rick Ross aliimba Waka Waka, lakini pia Ne-Yo Mary, kuna nyimbo moja aliimba na Ne-Yo ambayo kimsingi ilikuwa ni hit song. Sasa hivi Diamond Platnumz anaandaa event mwenyewe, anafanya show yenyewe. Sasa Mr Pimbi ameandika hivi: show ya Diamond Morocco, kufuru tupu. Huyu jamaa ni msanii mkubwa sana hapa Afrika. Wasanii wa Bongo wanaojifananisha na yeye sio kwamba hawajui, ila nimegundua wanajifananisha na kushindana naye ili walau nao wajulikane. Yani maanake ni kwamba kufuru aliyofanya Diamond pale Morocco ni kwamba wasanii wengine hapa Bongo wanataka kujifananisha naye, lakini sio kwamba hawajui, ni kwamba amegundua Mr Pimbi kwamba wanajifananisha na kushindana naye ila walau wao nao wajulikane. Manake ukishindana na Diamond manake ni kwamba utajulikana duniani kote, au sio? Yani manake ni kwamba ukiwa na battle ya Diamond na Diamond Platnumz, manake ni kwamba mambo yako yatakuwa ni international, au sio bana? Manake ni kwamba watafahamu kabisa kwamba kuna msanii ambaye kiukweli anafanya vitu vikubwa. Sasa kimsingi ni kwamba kitu ambacho kinaonekana ni kwamba Mr Pimbi amejaribu kuelewesha umma kwamba kuna wakati mwingine wasanii wakubwa hapa Tanzania, mfano Harmonize na Alikiba, hawa tunaona ni kama wana battle na Diamond Platnumz, lakini kimsingi ni kwamba uwezo wa kushindana na Diamond ni mdogo sana, kwa sababu makubwa anayoyafanya ndani na nje ya Tanzania ni makubwa mno na hawawezi kufikia ukubwa huo. Lakini sasa kingine ni kwamba hapa najaribu kutuma salamu kwa upande wa pili kwamba kitu alichokifanya Diamond pale Morocco ni kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kujaribu kufanya kama alivyofanya Simba. Maana yake ni kwamba hao wote wanajaribu kujifananisha na Simba, lakini hawawezi hata kidogo kuweza kupambana naye. Sasa watu wamekuja hapa katika namna moja ama nyingine kuhakikisha kabisa kwamba wanatoa maoni yao kuhusiana na hii kauli ya Mr Pimbi kwamba wengine wanajaribu kujifananisha ili wajulikane. Sasa basi, kutokana na maoni mbalimbali nikaja kugundua kabisa kwamba kuna watu wako upande wa Mr Pimbi, lakini pia kuna wengine wako upande wa timu pinzani. Hapa nazungumzia Harmonize, nazungumzia Alikiba ambaye kwa miaka mingi amekuwa akishindana na Simba katika kazi zote ambazo amekuwa akizifanya, basi mambo yanakuwa ni noma. Mmoja kaandika aya, mfananishe nao wasanii wako kaka, watulize, maana watasema ni AI waje bana. Maanake ni kwamba wale mahasimu wa Diamond Platnumz hii show watahisi labda kusema ni AI. Mwingine akasema kweli kabisa, mchambuzi number 1 imetosha sasa. Morocco wanajua sema Wasafi, huyu Simba sio Mtanzania kabisa, kupagawa na wanaume wenzio ndio huku, kwani Pimbi hauna sehemu nyingine zaidi ya wanataka kushindana na Simba washindane na Dangote wakati wao bado makinda, au sio? Yani manake unapotaka kushindana na Simba manake unataka kushindana na Dangote, au sio? Lakini kumbuka bado wewe ni nani? Bado wewe ni kinda. Mwingine akaja hapa akasema mwambie Mwijaku asiye na shida, tutampokea, hatuna roho mbaya, maana hatuna njaa, au sio? Maanake ni kwamba Mwijaku akitaka kuja aje tu, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine sisi hatuna shida yoyote, au sio?
Lakini kimsingi inaonyesha wazi kabisa kwamba inaonekana kabisa kwamba Mwijaku amekuwa na kawaida pia ya ku au sio ya kumkosoa Diamond Platnumz, na hii ni kutokana na kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba ukiwa na chuki na Diamond maana yake ni kwamba unakuwa unakosea vitu vingi sana, lakini pia kama akitaka kuhamia upande wa pili hamna shida, wanampokea. Huyu ndo msanii Bongo namba moja Mr Pimbi. Alafu kuna huyu Rayvanny, yani hili jamaa usafiri upepo wa wenzio tu, anaogopa kutoa muziki peke yake, kashatoa ngoma na ule mwanadada muhindi sahihi kujisifia, acha tu, manake anajisifia tu. Manake hamna project yote ambayo ameweza kuitoa zaidi tu ile remix ya Oh Mama Tetema ambayo alifanya na Nora Fatehi kutoka pale India. Ni bonge moja na ngoma ndio linafanya vizuri sana huko YouTube. Okay, mbali na hivyo, mwingine akaandika my mentor mwingine akaandika hivi, kuna watu watasema hawezi au sio namba moja Tanzania. Mwingine akasema kwamba Simba to the world, hilo tamasha lazima lijai, acha upuuzi. Kama hilo ndiyo tamasha kubwa duniani, alafu Diamond ndi headliner, mbona hakuwekwa Nigeria au headliner wa event Morocco? Wanajua yani Morocco wanafahamu kabisa kwamba kwa upande mwingine ni kwamba Simba ni noma. Mwingine akaja hapa akatoa maoni yake akasema, ila Pimbi hapo unakaaga juu ya nini? Anajiuliza hapa anakaa juu ya nini? Pengine labda amesimamia kiti ama meza ama pengine kitu chochote kile. Lakini pia tunaona the way jinsi ambavyo Diamond aliweza kuwaimbisha Morocco Koma Sava, au sio? Kama Bongo Diamond ni lidude likubwa, akiandika hivyo Mr Pimbi kwamba Bongo Diamond ni lidude likubwa, au sio? Huwezi kulifananisha na msanii yoyote yule. Mwingine akaja hapa akaandika Diamond mchana ni shehe, jioni anakuwa kifua wazi, yani haeleweki kabisa. Diamond umeua sana, Mungu akubariki, umetuheshimisha. Ukisoma mabango hayo vizuri, shuka hatutaki, njoo mchukue huyu. Mind you, kombe la dunia lilikuwa active muda huo, bado jamaa akapata watu Simba na ushawishi mkubwa. Yani manake wakati anatumbuiza Diamond Platnumz kuna mechi nyingine zilikuwa zinaendelea za kombe la dunia, kwa hiyo bado na ushawishi. Hilo buti la Diamond jamani, kama ua limechanua. Diamond Platnumz International Artist. Haya, mwitini huyo teja la mapenzi Harmonize wenu aje kuona International Artist Diamond Platnumz anavyopeperusha bendera ya Tanzania, au sio? Kwa hivyo wanasema Diamond amefanya vizuri sana kule Morocco na wengine wanazidi kupoyanga. Yapi maoni yako kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment.